You're bombing like a bomb with Giant Man.
Licha kuwa ni tour kubwa kimuziki kwa msanii Beyonce, Renaissance Tour ambayo imeanza tangu mwezi Mei na kuwa na mapokezi makubwa sana hasa kwa mashabiki na kusold out arenas kubwa. Kuna matukio ambayo yamekuwa yakitokea na tunaweza kusema maybe hizi zikawa ni dosari ndogo ndogo. Jumatano wiki hii msanii Beyonce alikuwa nchini Ujerumani, eneo liitwalo Hamburg, ambako alitumbuiza huko, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha by the time alipokuwa akiitumbuiza single Break My Soul kunusurika kukaa utupu eneo la kifua chake, na ingekuwa hivyo kama asingeokolewa na moja backup dancer ambaye alikuwa on stage kipindi ambacho msanii huyo alikuwa akitumbuiza hiyo kazi. Video hii imesambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza, kama ujuavyo, msanii Beyonce ni mtu ambaye anajiachia sana upande wa mavazi. Tunaweza kusema maybe ni nusu tupo kutokana na culture za wenzetu nje ya Afrika, lakini aina mavazi, mambo kama haya yamekuwa yakitokea, licha kwamba kwenye hili tamasha kwa picha hii siwezi nikakuonesha zote kuanzia juu mpaka chini, na hii ni kutokana na eneo la maungio ya mwili wake, yani kuonekana hasa mazingira ya mapaja. Lakini kama unavyo kwa uzuri kwenye picha hizi, eneo la juu alichokuwa amevalia ni ni kama gauni ambayo lina mipaso mikubwa sana. Sasa ni kama unaweza kusema ni kama kamba mbili zimepita katikati ya kifua na kuziba kifua chake. And by the time sasa alipokuwa akiitumbuiza hii single ya Break My Soul, vazi hilo likaanza kushuka na dancer wake ambaye ni maarufu na amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu sana, hasa anapokuwa anafanya hizi tour za kiulimwengu aitwaye Res kutokea kwenye kundi la mapacha, akamwahi kwa kumgeuza kwa pembeni na kisha kumpa ishara kwa kumwekea mkono wake sehemu ambapo nguo hiyo ilikuwa inashuka, ili tu kuepusha mashabiki wasione kile kitendo, kwani by the time watu walikuwa wakirekodi hilo tukio, and that's why vipande hivi vya video vimeweza kusambaa sana kwa ukubwa kwa sasa, na wengi wameweza kumpongeza dancer huyo wa msanii Beyonce kwa tukio hilo, ni kumwepusha msanii wa kuweza kuaibika, kwani huenda kwa sasa tungekuwa tunazungumza kitu kingine kwa ukubwa, jina lake, heshima yake kuonekana mtupu on stage alipokuwa akitumbuiza. So kitu hicho dancer huyo alimwokoa, na hii si mara ya kwanza, kwani mwezi Mei tarehe 29 alipokuwa kwenye hii Renaissance Tour mwanzoni kabisa London, Uingereza, alikuwa kwenye vazi hili alipokuwa anatumbuiza. Sasa kuna kipindi ambacho alikuwa akitembea ama alivyokuwa akigeuka kwa nyuma, vazi hili kutokana na ufupi wake ikawa inapelekea eneo la nyuma, yani makalio, kuonekana wazi pakubwa sana. Kuna muda ikabidi airishe kuendelea kulivaa vazi hilo kwa kusitisha tamasha lake na kushuka on stage na kisha kubadili nguo tofauti na vile ambavyo tumekusha kuzoea. Anatumbuiza kwenye set fulani kwa muda mrefu, then kuna muda anabadilika na nini, lakini vazi hilo alitumia kwa muda mchache sana. So hii ni kwa mara ya pili jambo kama hili linamkuta. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.